Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea katika silsila ya darsa zetu kwa lengo la kujuzana na kufahamishana na kuilmishana katika yale ambayo bila shaka yatakuwa na manfaa kwako pamoja na kwangu, lau kama tutayafanya katika njia iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaelekezana kwa mtu ambaye aliyosibiwa na shaitani wa kichawi au uchawi uliomsibu. Njia nyepesi kabisa na huduma ya kwanza ambayo mtu anaweza kufanya yeye mwenyewe au kuifanyia familia yake ili ipate nusra dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wanadamu wanasibiwa sana na machawi yanayoharibu miili yao.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center kilichopo Mbagala Kingugi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Wanadamu wanasibiwa sana na machawi yanayoharibu maisha yao. Wanadamu wanasibiwa sana na machawi yanayoharibu muonekano na mvuto wao katika mujitamaa wanaoishi nao katika hali ya aina moja au nyingine.
Lakini kadhalika wapo baadhi ya wanadamu wanawatumia mashaitani wa kijini katika kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu, wakatengeneza maradhi ya aina mbalimbali, wakatengeneza mtu kutofanikiwa katika malengo na mipango anayoipanga kwa umadhubuti mkubwa. Lakini na mfano wa hayo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo tutakuelekeza njia mujarrab ambayo njia hii ni nyepesi kabisa, hata we mwenyewe unaweza kuifanya, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Tunatoa ilmu hii ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia jambo lako, lazima utagharamika, ewe ndugu yangu, katika hali ya aina moja au nyingine. Ingawa wapo baadhi ya watu wanasema mimi nafanya, lakini nataka na mwalimu naye anifanyie. Si vibaya, lakini isipokuwa lazima utagharamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nataka nikupe mkasa mfupi kabisa wa mtu ambaye aliosibiwa na athari na kimvuli ambacho kimvuli hicho kinasadikiwa ni moja katika mashakili ya kisheitani, lakini shetani huyu anayefanya kazi pamoja na wachawi, na hivyo akaenda kumdhuru huyu mwanadamu na akamfanya akawa akili yake inapotea, wakati mwingine viungo vyake vinapoteza mwelekeo na mfano wa hayo. Na tuelekezane njia ye sahihi kabisa katika hatua ya mwanzo ambayo mtu unaweza ukafanya, na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala akakunusuru. Ikhwani, ukisoma katika kitabu cha bwana mkubwa Saad Yusuf Abu Aziz Arruqyatu Shar'iyya, ameeleza kwa ufasaha katika hali ifuatayo. Kuna mtu alisibiwa na kitu kinachoitwa qutwa. Tukisema qutwa, maana yake ni kimvuli kinachotokana na kiumbe asiyeonekana. Yani ndio maana baadhi ya majumba tumesema inawezekana ukawa ndani ya nyumba hiyo ghafla ukaona kama kuna kivuli kinakatisha kinaingia ukutani, basi mfano wa hizi zinaitwa ni qutwa. Qutwa ni mashakili ya kuona kivuli cha bila kuonekana kiumbe anayetoa kivuli hicho katika hali za aina moja. Mmoja anasema cha ajabu, kimvuli hiki kinaweza kuonekana wakati wa kiza na kinaweza kuonekana wakati wa mwangaza. Haya ndio maajabu ya kimvuli cha hali ya namna hii. Sikiliza habari hizi, alafu jitathmini wewe, itathmini familia yako, watathmini ndugu zako na jamaa zako. Ikiwa mashaka haya wanayo, chukua fursa ya maksudi kabisa kuwafanyia utaratibu huu. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema fi lailatin min al-layali dhahaba akhi al-balighu min al-umri 15 sana yamshi ala aqdamihi fi wadi al-janub. Tunasema kwamba miongoni mwa usiku mmoja miongoni mwa usiku, dhahaba akhil balighu, aliondoka ndugu yangu ambaye amefikia umri wa baligh, kwa maana umri wa miaka 15. Yamshi ala aqdamihi, alikuwa anatembea kwa nyayo zake, kwa maana anatembea kwa miguu yake katika hali ya aina moja au nyingine, lakini alikuwa anatembea fi wadi aljanub, katika jangwa linalopatikana maeneo ya janub ya kusini huko, katika hali ya aina kadhaa. Alikuwa anatembea huyu bwana kwa miguu yake mzima, yuko safi kabisa, hana mushkil wa aina yoyote.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha.
Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji, kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye mwonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.
Lakini cha ajabu, innahu wajada faqal, akasema yule bwana katika hali ifuatayo, akasema innahu wajada jisman tumathilu lahu biannahu qutwan. Katika kitu kinachoshangaza aliona mwili ambao unaofanana na urefu wake, yani yeye jinsi alivyo urefu wake, basi ndo ule mwili unafanana na urefu wake huyu kijana. Lakini namna ulivyo unene wake, kaona pia mwili ule aliouona unafanana na unene wa namna alivyo, yani kana kwamba ule mwili umepimwa saizi ya huyu kijana katika hali ya namna moja au nyingine, lakini ukiwa katika mfumo wa hali ya kutwa, kimvuli kinachoonekana bila ya kuonekana kiumbe katika hali ya aina moja au nyingine. Wayaqul, na akasema ya kwamba inna hadha aljisma masha ma'ahu masafatan ma yuqaribu kilomitra, na akasema ya kwamba mwili huu ukiwa katika mfumo wa kutwa, kwa maana katika mfumo wa hali ya kivuli maalum, ulitembea naye kijana huyu takriban katika umbali usiopungua kilomita 1, yani jinsi anavyokwenda basi na ule mwili ukiwa unatembea naye katika hali za namna hiyo. Lakini akasema waqad hasala lahu ishtidada fil a'sab wa talasaqat faka, basi katika hali ya namna hiyo alipata mshtuko wa hali ya juu, mshtuko ambayo uliopelekea kukakamaa baadhi ya viungo vyake, watalasaqat faka, lakini kadhalika na mdomo wake ukawa umeshikana, yani mdomo umeshikana. Ndio baadhi ya watu unaweza midomo ukashikana, akang'ata ulimi wake na mfano hayo. Hii ni hatari sana ya kitu kinachoitwa kutwa, na leo tunataka tukupe njia maalum ambayo lau kama utaifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atakulinda na kunusuru dhidi ya mashakil hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watalasaqat fakahu, kadhalika na mdomo wake ukawa umeshikana katika hali za namna hiyo. Lakini wasara hadha alhayawanu yamshi mai, kijana huyu anasimulia, anasema mnyama huyu, shetani huyu ambaye anafanya kazi na wachawi katika kuleta madhara katika afya na maisha ya bin Adam, wasara hadha alhayawanu mai yamshi mai, akawa huyu mnyama anatembea pamoja nami, marata an yamini wa tarata an shimal, mara fulani namuona amegeukia, amekuwa upande wa kulia kwangu, na mara kadhaa namuona anakuwa katika upande wa kushotoni kwangu. Wapo watu pia wanasibiwa na mashakili ya hali ya namna hii. Lakini wa marata khalfi, na mara nyingine namuona ushetani anakaa upande wa nyuma yangu, wa ukhra amami, na wakati mwingine anakaa upande wa Mbele yangu kuna watu wapo katika hali ya namna hiyo. Maana yake akikaa nyuma yake ndo pale mtu anahisi mwili unakuwa mzito kama vile amebeba kitu kilichokuwa kizito kabisa, na akikaa mbele yake ndio pale anakwenda kuharibu mfumo wa nuru ya macho, tumbo linavimba, miguu inajaa na mfano wa hayo. Lakini akikaa upande wa kulia anasababisha shalal, kuparalyze upande wa kulia, na akikaa upande wa kushoto anasababisha kuparalyze katika sehemu ya upande wa kushoto katika hali za namna hii. Waqal, akasema yule kijana, innahu hawala maratin kathirata an yadhkura walam yastati' thumma qal, na mara nyingi sana alifanya jitihada za maksudi kutaka kuleta adhkari akiwa katika hali ya namna hii, lakini hakuweza kutokana namna alivyodhibitiwa na hatari mbaya ya shetani na uchawi katika mfumo wa hali ya kutwa, akawa hata akitaka kuleta zile adhkari inashindikana kutokana na hali namna alivyodhibitiwa na alivyotaitiwa katika hali ya aina moja au nyingine. Kisha akasema hivi, innahu hawala an yataharaka biamali yabtaidu hadha aljisma anhu walakin kadhalika lam yastati', na akajaribu kutaka kujitahidi kufanya matendo ambayo matendo hayo yanaweza kuutenga mbali mwili huu usiyejulikana ambayo unakuja na kumvaa kijana huyu ili aweze kuondokana nao. Basi kila anapotaka kufanya matendo yanayoweza kusaidia kuondosha athari na mashakili hii, falam yastati', akawa hawezi kutokana na namna alivyotaitiwa, namna alivyodhibitiwa vizuri kabisa na mashakili haya katika hali za namna hii. Nini kiliendelea? Sikiliza hapa. Kisha akasema thumma ikhtafat faj'a, kisha akasema katika hali ya kuwa ule mwili ambao unakuja kumvaa ulio katika mfumo wa hali ya kutwa, kwa maana katika mfumo wa hali ya kimvuli, basi ukawa umetoweka, umepotea. Yani ghafla umetoweka, umepotea, haukujulikana mahala ulipokwenda. Lakini huyu bana tayari ni mgonjwa, anaumwa, tayari yupo katika mashakil, mara ana paralyze, mara mwili unajaa, mara anahisi kitu kizito, mara basi limradi mashakili yanakwenda katika hali za namna hiyo. Lakini thumma wasala bisairihi hatta wasala albaita, kisha akajitahidi taidi hivyo hivyo mpaka alipofika nyumbani. Wabakia muddata tuqdar, na akabaki katika muda ambao tuqaddaru, unaokadiriwa biusbuaini, muda wa wiki mbili, musaban bil ittirabi fil a'sabi wal fikr, akiwa amesibiwa na madhara katika nerves, mishipa ya fahamu, lakini kadhalika vile vile na katika akili yake. Watu wakaona anazungumza maneno hayaeleweki, wanafanya vitendo havieleweki, anakuwa katika hali za aina kadha. Watu wakatuhumu huyu labda amesibiwa na al-amradhu junun al-haisterion, maradhi ya haisteri ambayo ni maradhi ambayo yanaweza kusababisha mwanadamu akapatwa na uenda wazimu. Nini kilichotokea? Thumma jaa ba'daha sar'atan, thumma jaa baadaha sar'atun, kisha baada ya hapo akawa ni mtu ambaye anayesibiwa na saraa. Saraa ni ile unakaa, baada ya muda mtu anaanguka, anazimia, anapoteza fahamu. Anaweza kukaa dakika 15, anaweza kukaa nusu saa, anaweza kukaa masaa matatu, na watu wengine anaweza kukaa masiku matatu, hali amesibiwa na saraa, na mwingine mpaka mwezi na mfano. Haya ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Waqad naqalat ila dimaghi, na alilihama lile shetani au ule mwili na kwenda kukaa katika sehemu ya ubongo wake. Basi walichofanya hapa ni kumchukua na kumpeleka hospitalini, lakini baadhi ya marafiki zake walisema inna akhaka musabun bimaradhin junun, huyu ndugu yenu jamani, au ndugu yako wewe ndugu yangu, bila shaka amesibiwa na maradhi yanayotengeneza uchizi na uenda wazimu katika akili yake. Wa hadha fi'la qad raa aljinna, na hii si kwa jambo jingine, ni kwa sababu alikutana na shetani, shetani ambaye anayetumiwa na wachawi. Na hii ndiyo kazi ya shetani, kuingia katika mwili wa mwanadamu, kufanya madhara katika mwili wa mwanadamu, kuleta athari na mashakili ya aina mbalimbali. Allah atulinde na atunusuru kutokana na hali ya namna hii.
Sallallahu wabarik wasallama ni dawa. Kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari atakuwa ni Muislamu. Tutakwenda kutazama fawaidur ruman, kwa maana faida ya tunda linaloitwa arruman au tunda la komamanga, na namna gani basi binadamu wanaweza kulitumia tunda hili ili kujiondoshea maradhi ya aina kadha wa kadha. Kuna mtu anatoka sana damu puani, kuna kina mama hawa ambao wanakwenda ada bila utaratibu, ina uwezo wa kuziwia ule mkojo unaompita mtu bila kujifahamu. Walisheni watoto wenu tunda hili la komamanga, ndani yake tunda hili lina madini ya chuma. Allah tabaraka wa taala amejalia yale maganda yake ya nje yamehifadhi kiwango cha asidi inayoitwa tannic acid, basi hupunguza gesi katika mwili wa mwanadamu, katika sehemu ya utumbo mdogo na hata katika sehemu ya utumbo mpana. Ina uwezo wa kumuua aina ya bakteria hatari na mdudu hatari mno anaitwa dudatul wahida, katika lugha zenu za kidaktari mnamwita Taenia signata. Maua ya komamanga kadhalika vile vile yana nafasi nzuri mno na yana natija mno dhidi ya kuponyesha maradhi ya mtu anayeharisha sana. Na ganda lenyewe la tunda hili la komamanga ina uwezo vile vile wa kuua minyoo katika mwili wa mwanadamu, hufungua pua ya huyu mwanadamu mwenye tatizo la kuwa na mafua kupita kiasi. Pia lina uwezo wa kuondosha muwasho katika koo ya huyu mwanadamu. Basi kama mtu atachukua maua ya komamanga akayachemsha yale, alafu akachukua maji yake akasukutua mdomo wake, basi yana nafasi nzuri ya kumuondoshea maradhi ya meno na kutengeneza fizi zikawa katika mustawa na hali yake ilikuwa vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni mti wa komamanga ambao pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufahamisha mti huo katika fadhila na ubora wake bihurmatillahi tabaraka wa taala. Basi haya ndiyo maneno ambayo waliosema, lakini mwisho akasema wala yanfau fihi ilaju lmustashfi, lakini kadhalika vile vile hawatapata manfaa kwa kufanya ilaj, kwa maana matibabu ya kihospitalini, kwa sababu haya matatizo yaliyompata huyu si matatizo ambayo yanaweza kutibiwa katika duru za kidaktari na katika njia za kimaarifa ya kidaktari. Lazima patikane watu wenye maarifa ya kuondosha mwili ulioingia ndani ya mwili, ndipo kheri inaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali la msingi, na ndipo ambapo nakwenda kupa darsa maalum ambalo la wewe unaweza kujifanyia mwenyewe au ukaifanyia familia yako au ukawafanyia ndugu zako na jamaa zako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Jambo la msingi, nini utafanya? Tunasema jambo la kwanza utatafuta almilhu, kwa maana chumvi. Chukua chumvi takriban vijiko vitatu vya chumvi, lakini kadhalika vile vile upate maji takriban lita 10 za maji, weka ndani yake vijiko vitatu vya chumvi vikubwa. Kisha baada ya hapo utafute zaitu zaitun, gramu 100 ya mafuta ya zaituni, changanya ndani yake. Lakini kadhalika wal harmal, na harmal ya unga vijiko vitatu vikubwa, changanya ndani yake. Lakini kadhalika wasidr, na mkunazi, majani ya mkunazi changanya ndani yake, pamoja na habatur rishadi, na habatir rishadi changanya ndani yake. Kisha baada ya kuchanganya ndani yake utasomea Suratul Baqara mara moja tu mwanzo mpaka mwisho, na Suratul Ra'di mara moja mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kumaliza katika hali ya namna hiyo, yumkinuka alistihmam. Hapo sasa utachukua maji haya utamuogesha au utaoga wewe ambaye una viashiria vya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa muda usiopungua masiku 21, kwa maana wiki 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini kitachotokea baada ya hapo? Bila shaka fasayashuruka bilhudui warraha wa yabtilu sihr. Tukio hilo bila shaka litafanya nafsi yako itapata utulivu, Maradhi yaliyotokana na uchawi na mashaitani yataondoka. Vimvuli ambavyo vinakusababisha kuanguka na kuzimia, kupoteza ufahamu, kuvimba mwili, kadhalika kuhisi vitu vizito na mfano wa hayo vitakuondoka, kwa sababu utaratibu huu unabatilisha uchawi kwa 100%. Fahamu ndugu yangu, hii ni njia ya kwanza, kwa maana ni hatua ya mwanzo au huduma ya kwanza ambayo unaweza kuifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kheri ikaweza kupatikana. Ingawa sisi tunafahamu katika Suratul Baqara ina namba za kimaarifa na Suratul Radi ina namba za kimaarifa na kiujuzi, lakini hii tulokupa ni huduma ya kwanza. Fanya sasa kwa ndugu zako, fanya sasa kwa majirani zako, fanya sasa kwa jamaa zako, utaona kheri inapatikana, utaona maradhi yanawakimbia, machawi yanawaondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa darsa hizi ili uweze kufanya wewe mwenyewe. Lakini katika jambo ambalo pia napenda niwapeni taarifa, ofisi yetu kwa sasa tumetoka Kingugi na kwa sasa ofisi yetu itakuwa inapatikana Mbagala, maeneo ya Transformer hapo Charambe, maeneo ya Transformer au Foma panaitwa. Kwa ukifika tu pale kituoni Foma, umefika ofisini kwetu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya utaratibu uwe mwenyewe, Allah atajalia kila la kheri. Ukitaka mimi pamoja na timu yangu tuweze kuja kulishughulikia jambo lako kikamilifu, nchi yoyote tunafika, mahala popote tunakuja, lakini lazima ujiandae kwa gharama. In tushghilin nasa tagharam thamana, ukimshughulisha mtu aache yake kwa ajili ya kuyafanya yako kwa utaratibu wake, basi lazima ugharamie thamani ya wewe kumshughulisha mtu kwa kumwachisha yake na kisha kuyashughulikia yako na kuacha muda wake kwa ajili ya kuyafanya majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namuona dada yangu dada Isabela, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri katika ardhi ya Ufaransa, miongoni mwa watu ambao wamenionyesha uungwana wa hali ya juu, katika watu ambao wamenitumia sadaka yao, wanasema shekhe, kwa darsa hizi ulizozitoa sisi hatuna cha kukulipa, bali mimi nina sadaka yangu kidogo, dola zangu hizi 250 angalau uweze kupata maji, inshallah mambo yaende vizuri. Dada Isabela, nimepokea alhamdulillah, Allah akulipe kila la kheri. Katika thamani unayonipa, basi Mwenyezi Mungu pia akupe thamani hapa duniani na akupe thamani akhera biidhnillahil karim. Na wewe kama ukitaka kutasadaki, milango iko wazi inshallah biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.